Karibu Tuzo Online.
Wakati klabu ya soka ya Simba ikiruhusiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kuingiza mashabiki 60,000 katika pambano lake la robo fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Katika hatua za makundi, Simba walikuwa wanapewa ruhusa ya kuingiza mashabiki wasiozidi 30,000 na pambano hilo linatarajiwa kufanyika Aprili 17 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku na marudiano ni Aprili 24 Johannesburg pale Afrika ya Kusini. Sasa uongozi wa Orlando Pirates umewataja wachezaji kama Bernard MORISSON pamoja na Pape Ousmane Sakho kuwa ni wachezaji wa kuchungwa katika mchezo wao kutokana na ubora ambao wameuonyesha katika mchezo uliopita ambapo Simba waliibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya US Gendarmerie kutoka pale nchini Niger. Orlando Pirates ambao wamepangwa kucheza na Simba katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika wataanzia ugenini katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam Aprili 17. Na Floyd Mbele ambaye huyu ni ofisa mtendaji mkuu wa Orlando Pirates anasema kuwa ametazama baadhi ya mechi za Simba katika michuano hiyo huku akiwaona wachezaji kama Sakho na MORISSON kuwa na mchango mkubwa ndani ya timu hiyo, watu ambao ni wa kuchungwa kuelekea katika mechi yao. Nimnukuu kile ambacho amekisema. Tuna mchezo mgumu sana mbele yetu kutokana na ubora wa wachezaji wa Simba. Nimetazama baadhi ya michezo yao, nimewaona wachezaji wengi wazuri kama Bernard MORISSON na Sakho, ni wachezaji wazuri. Hayo ni maoni ya kwake Floyd Mbele ambaye huyu ni ofisa mtendaji mkuu wa Orlando Pirates. Unaweza kutuambia kuelekea mchezo huo unadhani utakuwa wa aina gani, lakini pia unategemea mchezo ambao utakuwa wa namna gani kuelekea kupambania nafasi ya kutinga nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.